Sawa. Shughuli ni watu na watu ni wananchi. Mechi mbili, goli 10, alama 6. Leo JKT ameingia choo ambacho aliingia KMC. Tuko na White hapa. Gamondi anataka sifa, Gamondi anataka kutuma salamu, ama Gamondi anataka kumpoteza Profesa Nasreddine Nabi.
Gamondi ni kocha anayejua, ni kocha professional, ni kocha mwenye viwango vijuu, sio anataka sifa, ni sehemu anayoishi na ni sehemu ambapo anakaa. Kwa hiyo Gamondi kitu ambacho anaenda kudhihirisha au kuonyesha ni cha kawaida ambacho yeye anazo CV za kuonyesha kwamba yeye anajua kuliko malezi.
Yanga amempiga 5 JKT. Kipindi cha kwanza ngoma ilikuwa ngumu. Goli la Followers Ziki likalainisha mambo. Kipindi cha pili goli 4. Watu wakaanza kusema huenda kuna maongezi fulani ameenda kutumika ndani ama namna gani vipi ama walichoka. Unadhani Yanga walikuwa bora katika eneo gani?
Kwanza Yanga ni bora kwa kila sehemu, ndio maana uliona kipindi cha kwanza tuliweza kushambulia dakika 45. Tumemiliki mpira dakika zote 45, lakini niwapongeze KMC nani hawa JKT nani JKT, dakika za kwanza walionyesha kuiheshimu Yanga, unaona eh? Wakazuia dakika zote 45 na pia walikuwa wanacheza kwa heshima kubwa sana, lakini kitu ambacho kilienda kuwagharimu baada ya kuona kwamba sasa uwezo wao na wakwetu unalingana, ndio maana wakaona wafunguke, na sisi tukaamua kubadilisha formula, tukaanza kupiga mpira ya kupitia pembeni na pia mpira ya penetration pass, ndio maana ukaona wakawa wamechanganyikiwa, tukawa tunafunga tu bila kuweka kizuizi. Lakini kubwa zaidi ni formula za teacher. Teacher aliona kipindi cha kwanza game hawa watu hawahitaji kucheza, wanahitaji kukaba, wanahitaji kuzuia tu, ndio maana akaona kwamba abadilishe formula awe ana mashambulizi ya kati. Ulikuwa unaona Dickson Job mpaka anasogea mbele, ukiona Nzengeli naye pia alikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunahitaji matokeo, ndio maana alikuwa na force, akaamua kubadilisha ile formula ya kwanza.
Nzengeli huyo huyo ambaye amefunga goli 2 leo. Ni kama ile Max Day inaendelea bado, anahisi bado kazi yake inaendelea. Una nini la kumwambia Max Nzengeli?
Yule ni MVP inayetembea, mchezaji anayejua anajua tu, hachagui kwamba Max Ndei, hachagui mechi ya namna gani, ila kila unapomweka uwanjani anafanya kitu kizuri. Angalia leo hawa JKT wamekuja kwa njia ya lafu, wamemchezea lafu mara kwa mara kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni mwiba. Kwa hiyo akaona kwamba hawa nikiendelea kucheza nao mpira wa namna hiyo watazidi kunipa shida, ndio maana akaona akawa anafunguka, anacheza long pass na pia ana uwezo wa kukimbia kwa kuweza kusanya kijiji. Hicho ndo kitu ambacho yeye anacho cha ziada. Leo kaonyesha shughuli kubwa, akacheza mpira mzuri sana ambao sisi wananchi tunategemea kuwa ni endelevu, kwa sababu scout ambazo zimemleta tulijua kabisa kutakuwa na shughuli kubwa sana.
Bado Konkoni tumpe muda.
Konkoni ni mchezaji mzuri na kwa mikimbio na kila kitu ambacho anacheza ni sehemu ambayo anacheza nzuri. Kwa mpira huu ambao unachezwa kwa Yanga hapa ni ngumu sana kugundua huyu mchezaji ni mzuri au ni mbaya, kwa sababu timu inashambulia kwa pamoja, timu ina uwezo mmoja ambao unaweza ukawa unafanana. Kwa hiyo mipira ambayo inakuja kila mtu anafunga. Kwa hiyo uwezo wa Konkoni sio tunasema tumpe muda au tumpe kitu gani, lakini bado ana kitu fulani na kocha aendelee kumwamini. Kama leo kampa dakika 45 na ampe tena dakika 45 nyingine kuangalia jinsi gani, jinsi atakavyokuwa anaendelea kurecover. Mpira ni bahati na leo hajabahatika kupata nafasi za kufunga, ndio maana unaona kacheza mpira wa namna ile, lakini kacheza mpira mzuri ambao ni mzuri tu sana.
Bwana White, asante.
Asante sana.